Anza na utambulisho upande wangu wa kushoto, meza kuu ambayo kuna Akhi Abdul, Akhi Abdul Karim, Sheikh wetu Sheikh Twaha na mwalimu wetu wa Qur'ani Sheikh Yusuf. Upande wangu wa kulia ama mbele yangu ndo wenyeji wetu form 4 wenye shughuli yao na wageni waalikwa walio meza zilizobakia, itifaki imezingatiwa. Mwongozo wa shughuli yetu, kwanza tutaanza na ufunguzi wa Qur'an ambayo tutasomewa na Akhi Abdul Karim. Tutafuatia na Qur'an kidato cha kwanza ambayo atawakilisha mwanafunzi Jamila. Namba 3 ni Qur'an kidato cha tatu. Namba 4 ni utenzi kidato cha kwanza. Kisha tutafuata nasaha kutoka kidato cha tatu. Qur'an kidato cha nne ndiyo itafuata baada ya nasaha kidato cha tatu, na kisha namba 7 nasaha kidato cha nne, na namba 8 nasaha kutoka kwa mlezi wetu. Namba 9 ni tamko la mgeni rasmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. صدق الله العظيم.
Mashallah.
Alikuwa ni Akhi Abdul Karim akitufungulia shughuli yetu kwa Qur'an. Na sasa kinachofuata ni Qur'an kutoka kidato cha kwanza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم.
Mashallah. Leo furaha mmemaliza, asante Allah kwa kutimiza. Alhamdulillah, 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 mmemaliza salama. Twamshukuru sana Ilahi leo kufika siku adhim, kwa hakika tumefurahi leo nyinyi mumehitimu. Hatusemi tunajidai, ila hapi kwenu muhimu. Mmetoka kwenu ni mbali, miaka mingi fine elimu. Leo furaha mmemaliza, asante Allah kwa kutimiza. Alhamdulillah, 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 mmemaliza salama. Leo kwetu sururi, ndani ya sururi tunafurahia, mmemaliza salama. Ni hatua nzuri mloisubiri, tumshukuru Jalia, mmemaliza salama.
Pongezi mzipeleke kwa walimu, kwa makubwa ya malezi na Qur'ani kuifahamu. Tunawapenda huban jamma, leo mwaenda mbaki salama. Ya Rabbi awatunze muzidi kufundisha, ya shari awakinge msije kudondoka. Ya Rabbi awatunze muzidi kufundisha, ya shari awakinge msije kudondoka. Vipenzi vya watu, walimu wa dini hawatosahau katu, tunawathamini. Alhamdulillah, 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 mmemaliza salama leo kwetu sururi, ndani ya sururi tunafurahia, mmemaliza salama, ni hatua nzuri mloisubiri, twamshukuru Jalia, mmemaliza salama.
Na sasa kinachofuata ni nasaha kutoka kidato cha tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Yusra Yahya Mikole, mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kama unavyojua leo tunaaga dada zetu kwa kidato cha nne. Kuna mengi wametufanyia kama vile kutufundisha tabia njema, kila ambacho anapata kwa walimu wao, pia kutufundisha sisi hapa. Hivyo basi mimi ningependa kusema kwamba wanafanya mtihani wao wa mwisho, wazidi kufanya jitihada, wazingatie kila walichofundishwa na walimu. Pia huko wanapoenda wafuate kila walichofundishwa na walimu, hasa mwalimu wa Qur'an ambaye anatufundisha sisi akhlaq njema ambayo ni tabia njema. Hata pia na walimu wengine wanaotufundisha masuala ya kuishi na watu vizuri katika jamii yetu, wakatuwakilisha vizuri katika jamii yetu kama shule ya Ibn Jazar. Tunawapenda wote, wazidi kufanya jitihada. Asanteni.
Nasaha kutoka kidato cha tatu. Na sasa ni Qur'an kutoka kidato cha nne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ilikuwa ni Qur'an kutoka kidato cha nne. Qur'an inataraddad, inasharaddad katika HALAQA yetu, katika hafla yetu, katika shule yetu, na inatuwakilisha katika jamii. Ibn Jazar inatuwakilisha kwamba sisi Ibn Jazar na walimu wake wanakuza vipaji vya wanafunzi katika Qur'an. Naam, kinachofuata ni nasaha kutoka kidato cha nne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa majina ninaitwa Halima Muhsin Said, niko hapa mbele yenu kuwapa nasaha wadogo zangu. Nawahusia Msome sana kwa bidii, kwa sababu mmeletwa hapa shule kwa lengo la kusoma ili mpeleke shule kwenu, mpeleke nyumbani matokeo yaliokuwa mazuri, na pia ili mwafurahishe wazazi wenu. Chengine ninachowahusia nyinyi wadogo zangu, muisome Qur'an kama tulivyofundishwa na akhi wetu hapa, Sheikh wetu mdogo. Tusome Qur'an, tuisome Qur'an vizuri, kwa sababu ukisoma Qur'an unapata thawabu. Alafu pia chengine ninachowahusia, muwe na nidhamu kwa walimu wenu pamoja pia na ndugu zenu, yani namaanisha wanafunzi wenzenu. Mtuheshimu sisi wakubwa wenu pamoja na wengine awafikirie, na hadi nyinyi wenyewe kwa wenyewe mheshimiane, mpendane, msiwekeane chuki na mfuate yale maadili yote mliofundishwa na walimu wenu. Mfano babia ametufundisha vingi sana. Ametufundisha tuache kusengenya, tuache kusema uongo na mambo mengi. Kwa hiyo tufanye kama tulivyofundishwa. Tusimpinge babia, maana ukisema usifanye kile kitu alichotufundisha babie, ni sawa ni umempinga Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujampinga babie, maana mwenye babie yeye hajaleta vile vitu. Yeye tu anakufikishia ujumbe hivyo ujue wajibu wako. Alafu pia chengine ninachohusia wadogo zangu, yani mshirikiane katika mambo yenu, msaidiane pale ukimwona mwenzako anakuwa na shida, usisite kumsaidia, msaidie. Na ukiwa unamsaidia, yani dhamira yako unatoa sadaka, sababu ukimsaidia mwenzako unapata thawabu. Yaani vile si umedhamiria kuwa sadaka, kwa unakuwa unapata thawabu. Alafu pia chengine wenzangu nawahusia, tukifika nyumbani tukafanya yote tuliofundishwa hapa shuleni, na pia sio kwamba hapa elimu ndio inaishia hapa, hapana. Bado tukifika kule tutaendelea kusoma, wengine tutaenda 5 na 6, wengine wanaenda wapi? Chuo. Kwa hiyo bado elimu ipo, itabidi tusome, tusikate tamaa, na pia tumuombe Mungu sana tufaulu na tufanikiwe katika mambo yetu, sababu wengi wapo waliosoma lakini mwisho wa siku wamekaa tu mitaani hawafanyi chochote. Kwa hiyo sisi tumuombe Mungu tuwe ni miongoni mwa wale ambao tumesoma na tukapata kazi zetu, tukaja tukaonyesha, yani tukawapa matunda wazazi wetu kwa wale walio, yani wale waliofanyia, yani maana wazazi wetu jueni wanafanya jitihada sana kupata hela ili waje kutufundisha hapa ili tupate elimu. Ndio hivyo. Chengine ningependa akhi, tunakuomba na yani hapa nipo peke yangu na wenzangu hapa, tuko tunaomba utusamee pale tulipokosea, maana ndio tumepitia mambo mengi, tupokuwa huku tunakerana, tunakukera, mara tunadoji haraka na tutafanya mambo mengi tu, ikiwemo mimi nimefanya vingi sana. Akhi, nakuomba msamaha na wenzangu pia nakuomba msamaha, pamoja na wengine waliokuwepo kule dormitory wanakuomba msamaha, tunakuomba utusamee sana, na pia tunaomba dua zako, sisi tutakuombea popote tulipo, sababu umetufundisha pakubwa sana. Tumetoka huko, wengine tumekuja hapa tunahalifu, lakini alhamdulillah kidogo tumesogea mbele. Tumshukuru Mungu hili, na pia tukushukuru wewe, hatuna cha kukulipa, bali kilichokuwepo tu tunakwambia asante na tutakuombea dua, inshallah utafanikiwa katika mambo yako. Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako atanyooka. Wa hadha, assalamu alaikum.
Na sasa kinachofuata ni Qur'an kutoka kidato cha kwanza. Qur'an ndio inasharadadi hapa leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأقدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
ألا تزر وازرة وزر أخرى. صدق الله العظيم.
Na sasa nasaha kutoka kwa mlezi wetu, mgeni rasmi, shekh wetu, baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu katika malezi. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa wa ba'd. Fayaqulu al-Mawla azza wa jalla fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia uzima na afya, akatujalia kuweza kuhudhuria katika kikao hiki kitukufu katika usiku huu wa leo kwa ajili ya kuwaaga na kuwapa nasaha na kuwapongeza halaka ya Akhi Yusuf kwa wale ambao wako kidato cha nne wanaotarajia kuanza safari yao ya kumaliza hatua hii ya form 4. Kwa kusema kweli, tuna haja ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana si kwa ujanja wetu bali ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha mpaka hii leo kuweza kufanya hilo, kwa maana ya kuwaaga form 4 ambao wapo katika halaka ya Akhi Yusuf. Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie kile ambacho mmekipata katika halaka mkiendeleze huko mnakokwenda. Zimepita nasaha nyingi kutoka kwa form 1, form 3, form 4 wenyewe nao wakatoa nasaha. Kwa kweli inapendeza na ni jambo la kupongezwa kuweza kufanya kikao kama hiki cha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kile kidogo mlichokipata msikione kuwa ni kidogo, bali ni kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watahsabuhu hayyina wa huwa inda Allahi adhimun. Naweza mkakihesabu kwamba ni kitu kitwevu kidogo kabisa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kikubwa. Katika muda wote uliokaa miaka 4 ya kusoma Qur'ani katika halaka mpaka hapo ulipopata umepata juzuu kadhaa, basi si jambo dogo. Thawabu nyingi zimepatikana, lakini kila unapokwenda kuendelea huko unakokwenda ukaendeleza Qur'ani, basi na thawabu zinazidi kuendelea na kujaa na kuendelea na kuendelea. Isiishie Qur'ani katika Ibn Jazari au katika mazingira haya Ibn Jazari na ukaiacha. Ukiiacha Qur'ani basi wewe utaachwa na vitu vingi. Lakini ukikumbatia Qur'ani, ukiendeleza Qur'ani, ukisoma Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo mengi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hakika hii Qur'ani hakika inawaongoza wale watu ambao wana msimamo sawa sawa, inawaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo usipoifuata Qur'ani basi wewe mambo yako yatakuwa ovyo ovyo na Mwenyezi Mungu atakunyoshea mambo yako. Kwa hiyo tuishike Qur'ani. Lakini jengine vile vile tufahamu kwamba elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Mwisho wako wewe ni kuingia kaburini. Lakini kuna msemo unaosema inna sinaatana hadhihi min almahdi ila lahadi, hakika kazi yetu hii kusoma, kusomesha, kutumia ulioyasoma, kule kutumia ulioyasoma nayo ni elimu vile vile, na ndio ufanisi wa elimu, na ndio maana halisi ya elimu inakamilika hapo. Hapo ndio utaonekana kwamba wewe ndio umeelimika. Kwani mtu aliyeelimika ni yule ambaye anautumia ujuzi wake katika matendo zaidi. Ujuzi alioupata anauambatanisha na matendo. Kama umeweza kusoma Qur'ani Suratul Fatiha, basi uitumie huko unakokwenda katika sala zako zote. Lakini katika dua vile vile, Suratul Fatiha ni dua tosha kabisa. Ina mambo mengi ambayo Inatufanya sisi tuwe ni wenye kuomba dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala zako tano, basi kila siku unamwambia Mwenyezi Mungu, kila swala unamwambia Mwenyezi Mungu, ihdinas siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Hii ni dua kwamba wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama umesoma Suratul Fatiha na umeifahamu vizuri na huitumii huko unakokwenda, basi unapoteza fadhila kubwa katika dua ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu imegawanyika makundi mawili kwa upande wa malengo. Ama Waislamu wanasema hakuna mgawanyo wa elimu. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwamba hakuna mgawanyo wa elimu. Elimu zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika malengo elimu imegawanyika makundi mawili. Kuna elimu ya mazingira na kuna elimu ya muongozo. Tukisoma katika Suratul Bakara tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumfanyia chochote Adam, kwanza alimfundisha elimu ya mazingira kisha elimu ya muongozo. Alimwekea mazingira yalivyokuwa mazuri kwanza, akamsomesha yale mazingira, kisha akaja akamletea elimu ya muongozo. Kwa hiyo hapa ndio wanawachuoni wakaigawa elimu katika makundi mawili. Ama kiasli hakuna mgawanyo wa elimu. Elimu zote zikisomwa zinasomwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mtume alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hajaambiwa asome elimu ya upande wa dini au upande wa dunia au upande wa akhera. Aliambiwa asome kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo na nyinyi mnachosoma chote msome kwa ajili ya Allah. Chochote unachokwenda kukisoma na kukiendeleza huko unakokwenda, ukisome kwa ajili ya Allah na ukifanye kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo katika elimu ya muongozo ni ile elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujua kuswali, kujua kufunga, kujua tahara yako, kujua udhu wako, kujua saumu yako. Hizi tunasema ni elimu za muongozo, na ndio faradhu aini, ni lazima kwa kila mmoja ajue yeye mwenyewe, kujua Qur'ani, kujua hadithi. Hautomwakilisha mtu wewe akusomee Qur'ani upate thawabu wewe, akipo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ikisomwa, ukiisoma wewe unapata thawabu. Kwa hiyo huwezi kumwakilisha mtu ukasema leo bwana mimi ngoja nikae tu mtu fulani nimpe shilingi 10,000 20 anisomee Qur'ani upate thawabu wewe. Hicho kitu hakipo. Hali kadhalika katika ibada mbalimbali, swala, adhkari, saum, huwezi kumwakilisha mtu. Utaweza kumwakilisha mtu katika hija kwa dharura, ibada ya hija. Kwa dharura, umepata dharura na wewe una uwezo na ukwenda, basi unaweza kumwakilisha mtu kama hutopata nafasi tena ya kuweza kwenda. Lakini vile vile mtu akifa anaweza akahijiwa. Hija ni jaiz, sheria imeruhusu ikiwa mtu alikuwa na mali na hakuweza kuhiji. Lakini katika elimu za mazingira ndio hizi ambazo fani mbalimbali tunazozisoma hizi, na tunasema hizi ni faradhi kifaya. Haiwezekani wote nyinyi form 4 hapo mkaenda kwenye udaktari wote mkawa madaktari. Lazima itakuwa mtaenda katika sehemu mbalimbali. Mnaweza mkawa mnasoma hiyo fani ya science, lakini wengine wakawa manesi, wengine madaktari, Na wengine wakawa watu wa maabara, Wengine mafamasia, si ndio? Hata mkiwa wote madaktari mathalan, lakini hamtoweza kutibu kitu kimoja. Inaweza kuwa mwingine amezama katika meno, matatizo ya meno, mwingine macho, mwingine matumbo, mwingine kichwa, mwingine pressure na vinginevyo. Hata huo udaktari vile vile naona unakuwa na pati zake. Kwa hiyo tunasema hizi ni elimu za mazingira yetu yanayotuzunguka. Hatuwezi kuishi bila kutokuwa na watu hao. Yaani ili tuweze kuishi katika mazingira yetu na tutekeleze maisha yetu ya kila siku, lazima wapatikane madaktari, wapatikane walimu, wapatikane wakufunzi, wapatikane wahandisi, wapatikane mafundi, manesi, watu wauza madawa, watu wa kwenye viwanda, wafanya biashara, lazima wapatikane. Na hawa wanategemeana katika hizi elimu za mazingira. Kwa hiyo tunaita ni faradhu kifaya. Akisoma mmoja udaktari katika kijiji basi imetosheleza. Lakini kama hakuna daktari, lazima atapatikana mtu iwe ni wajibu kwake yeye kusoma. Inaenda kwenye fardhi aini sasa. Kama hakuna mtu huyu. Mathalan Katika masuala ya kijamii, amekufa mtu, hakuna mtu wa kumuosha hata mmoja katika nyinyi wanajamii wote, mnapata dhambi wote. Kwa hiyo lazima wapatikane watu kama ni mmoja wawili waweze kuzijua na kuzisomea elimu hizo za mazingira, waweze kutekeleza yale majukumu ambayo yanatupasa ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu form 4, wanafunzi wangu, vijana wetu, mlioyapata hapa yasiishie hapa hapa, mkayaendeleze. Mkiyaendeleza ndio ujuzi unaongezeka zaidi. Na huko mnakokwenda mnaweza mkakumbana na changamoto mbalimbali, mnaweza mkaenda shule mbalimbali mkakumbana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo zingatia kudumisha yale uliotoka nayo hapa Ibn Jazari, kwa sababu Ibn Jazari ni kituo ambacho kinalea watu katika nyanja zote, kiroho, kijamii, kupata elimu yako, kimwili inakulea. Mambo yote hayo Ibn Jazari yanafanywa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuzingatia na kumaintain yale ambayo umeyapata hapa, ukaenda ukaendeleza huko unakokwenda na kuyafikisha kwa wengine vile vile. Inawezekana mkenda katika shule ambazo za mchanganyiko, wengine hawakusoma dini, wengine wamesoma, wengine hawakupata hizo akhlaki ambazo mmezipata nyie. Kwa hiyo itakuwa nyinyi ni wajumbe wazuri wa kufikisha hizo akhlaki kwa wale wengine. Usijiweke nyuma ukarudi nyuma ukaona sehemu mimi niko peke yangu tu, nimekuja hapa na watu mchanganyiko mbalimbali ambao wamesoma sehemu mbalimbali, wengine wanavaa vichwa wazi, wengine wanavaa vimini na vinginevyo, wana manyimbo mbalimbali katika masimu yao na masidi wanasikiliza. Kwa hiyo wewe una nafasi ya kuwapa nasaha na bado kulinda ile hadhi yako na akhlaki yako ambayo umetoka nayo Ibn Jazari, kulinda ile TBS ya Ibn Jazari, kufanya muraja wa Qur'ani kupitia vipindi vya swala hivyo, kutekeleza hizo swala kwa wakati wake, hata kama uko peke yako katika hiyo shule na wengine hawatekelezi, basi wewe tekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulipa katika hilo. Kwa hiyo tuzifahamu hizi elimu za mazingira na elimu za mwongozo. Elimu za mwongozo ni lazima kwa kila mmoja kuzijua, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua mtume wake, kuijua Qur'ani, kuijua sala yako, kujua tahara yako, kujua udhu wako, kujua saumu yako. Saumu yangu inasihi vipi, inabatilika vipi? Swala yangu inasihi vipi, inabatilika vipi? Muda gani naruhusiwa kuswali, muda gani siruhusiwi kuswali? Udhuru gani unanisababishia mimi nisiswali, na kipi ambacho kitaniwajibikia mimi kufunga au kutokufunga? Kwa hiyo yote hayo myazingatie, tunasema hayo katika elimu ya mwongozo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunialika katika hafla kama hii fupi. Najua hapa tumekuja kuitukuza Qur'ani. Tumekuja hapa kuitukuza Qur'ani kama tulivyosikia kwamba inavyosomwa Qur'ani nzuri, Qur'ani iliyonyooka, Qur'ani iliyotulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na haya tuliyofundishwa tuwe tumeyashika na tuyazingatie, tukayafanyie kazi tunakoenda na tuyafikishe kwa wengine. Billahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran Shekhe kwa nasaha zako tumezielewa alhamdulillah. Na sasa ni tamko la shukrani kutoka kwa wanafunzi wa kidato cha nne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kutoa tamko la shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kidato cha form 4. Tunawashukuru wadogo zetu na wote mliofanya sherehe hii kufanikiwa. Pia tunawashukuru walimu wetu kwa nasaha mlizotupa na pia mafunzo tuliyopokea kutoka kwenu. Kama sisi form 4 tutajitahidi kutilia mkazo kwa yale yote mliotugaia na mliotufundisha. Namalizia kwa shukrani kutoka kwenu nyewe wote. Asanteni.
Naam. Toka nasaha tulizopata kutoka kwa mashehe wetu, dada zetu katika shughuli Siku zote bwana, watu tunatakiwa tuwe tuna furaha, tunafurahi furahi. Tunafurahi furahi, watu sura zimekunjwa kunjwa, watu hawajashiba, matumbo yananguruma nguruma. Ehe. Lakini pia kutokana na nasaha tunajifunza kwamba inabidi watu tusome, tukazane katika mambo yetu, tukazane katika mambo ambayo ni lengwa kwetu, kwani wahenga wanasema hamna chochote kitachofanyika endapo mtu hatoanza. Na kuanguka sio kufeli. Kuanguka ni kuanguka tu, ya kwamba utanyanyuka, kurekebisha na kujiandaa na kitu kikubwa kijacho. Naam, sasa tunaomba form 3 dada zetu watuletee vyakula. Naona watu sura zimekunjana, watu wamelala. Shughuli watu tunatakiwa tuwe tuna furaha furaha, Hamsha hamsha. Hamsha hamsha.